Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linawashikilia walimu wawili, mwalimu mmoja kutoka shule ya Jitegemee Dodoma anayeitwa Christopher Peter mwenye umri wa miaka 39 na George Ngalia, huyu ana umri wa miaka 42, ni mwalimu wa shule ya msingi Mnyakongo. Hawa wote wanashikiliwa kwa utapeli wa kujifanya wao ni watumishi wa Wizara ya TAMISEMI na kwamba wanatoa ajira za serikali na pia mikopo ya serikali. Sambamba na hilo, jeshi la polisi limewakamata hawa walimu mji mdogo wa Mbalizi wakiwa na vitu mbalimbali, vitambulisho vya NIDA, simu mbalimbali 5 pamoja na kishikwambi kimoja, simu ya Samsung moja, laini 16 za mitandao mbalimbali na zenye majina ya watu tofauti tofauti waliosajiliwa. Kwa mwendelezo wa misako tulioifanya kwa mwezi Aprili, tunawashikilia watuhumiwa 9 wanaojihusisha na matukio ya wizi wa mali isafirishwayo ambayo hushusha mizigo ya mali kwenye malori ya mizigo yanayokwenda nchi ya nje kama Zambia, DRC Congo, Malawi na Afrika Kusini, na hasa hushusha mizigo hiyo kwenye milima ya Mlima Nyoka, mlima wa Iwambi, mlima wa Igawilo na Tazama Mabloku. Katika upekuzi tumewakamata watuhumiwa hawa 9 wakiwa na mali mbalimbali ikiwepo magodoro 7 mapya, ndoo 5 za mafuta ya kula au ya kupikia aina ya Mo yenye ujazo wa lita 17, mifuko mitupu ya sandarusi ipatayo 1000 ya kampuni ya Azania, TV moja aina ya Haya yenye inchi 43, mabegi 7 ya nguo na manukato mbalimbali, doti 6 za mashuka pamoja na ndala pea au jozi 6. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakitumia pikipiki katika kusafirisha mizigo hii ya wizi kwenye wanaoshusha kwenye milima. Kwa hiyo tumekamatwa na pikipiki 6 ambayo pikipiki moja ni MC 113 BTS, hii ni aina ya Boxer, MC 799 DDE aina ya Boxer, MC 594 EFN aina ya King Lion, MC 375 CVW aina ya Boxer na MC 274 CQB aina ya Boxer na MC 774 DMC aina ya Boxer. Jitihada zinaendelea za kutafuta kujua umiliki halali wa hivi vyombo na tumewasiliana na mamlaka ya mapato TRA ili kuweza kupata umiliki halali wa hivi vyombo ni vya watu gani au pia ni vyenyewe ni vya wizi. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wote kwanza kushirikiana na jeshi la polisi katika kudhibiti uhalifu na kutoa taarifa za wahalifu. Lakini pia tunawaonya wananchi waache kununua mali ambazo hazina risiti. Hizo ni mali ambazo za wizi na waweze kutoa taarifa. Lakini pia tuwatake wananchi kuendelea hasa kwenye maeneo yao kuendelea kuimarisha hivi vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo tumevihuisha na vinafanya kazi, lakini kuendelea kuvisapoti ili viweze kuendelea kuzuia uhalifu na mji wetu au mkoa wetu wa Mbeya uendelee kuwa salama.